Kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 11 mpaka wa 14. Tasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Oh, wanalalamika wana wa Israeli. Twende ule mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Amen. Katika maandiko haya ambayo tumeyasoma, ni neno letu ambayo tunakwenda kumalizia mkutano, linaeleza kwa habari ya wana wa Israeli, na hakuna mtu ambaye hajawahi kusikia habari za wana wa Israeli. Wakati mwingine hizi habari za wana wa Israeli tumeziimba sana na tumezisoma sana kwamba wana wa Israeli walikuwa ni watu wa namna gani. Hawa wana wa Israeli walikuwa ni wana wa Yakobo walioishi katika nchi ya Misri. Hawa watu walipokuwa wanaishi katika nchi ya Misri, Mungu aliwapa nafasi ya pekee ya upendeleo, wakawa na nguvu nyingi, wakawa wakifanya kazi kwa namna isiyo ya kawaida. Ikafikia hatua wana wa Misri wakawaonea wivu, wakapanga mbinu, wakapanga njama, wakasema hawa watu mbona wanaongezeka kila siku, mbona mambo yao hatuelewi? Hawa watu itafikia hatua watakuja kutupindua, watakuja kuipindua nchi yetu. Tufanyeje sasa? Ngoja tutafute mbinu za kuwanyong'onyeza wao bila kujua. Amen. Farao na watu wake wakakaa kikao, wakasema ili hawa watu wasiendelee kuongezeka, tufanye tendo moja. Kila mwanamke Muisraeli atakapokuwa anaenda hospitali kuzaa, wakati anasukuma mtoto, tuandae manesi. Akisukuma tu yule mtoto anatokeza kichwa, wao wanabinya utosini ili mtoto atoke amekufa. Jamani, roho mbaya hazijaanzia leo, hazijaanzia leo. Wakakaa kikao, wakakubaliana. Baada ya kubaliana, tayari utekelezaji ukaanza. Oh, ashukuriwe Mungu ambaye hawezi kuwatupa watu wake, hata kama shetani atatengeneza vikao vya kukumaliza wewe, kama Mungu yuko upande wako haitawezekana. Atatengeneza njia mahali pasipo na njia, lazima utapita tu. Watu watabaki wanashangaa, amefyatukaje? Kumbe ni Mungu aliyesimama upande wako. Amen. Wakatengeneza njama, wakakubaliana, wakamaliza. Baada ya kumaliza, Biblia inasema kwamba tayari wakawachagua manesi, na baadhi ya hao manesi wakawataja na majina. Nesi wa kwanza alikuwa anaitwa Shifra na nesi wa pili alikuwa anaitwa Pua. Kumbe hawa manesi wakati wanawachagua, Mungu aliwaelekeza wawachague wale, maana ndani yao kuna roho wa Mungu aliyekuwa ndani yao, ya kwamba ndio wasimame kuwanyonga wana wa Israeli. Mungu naye akawaweka pale. Wakati wanawake wa Israeli wanakwenda kujifungua, mtoto akitokeza kwamba wamuue, wakawapeleka pale. Walipowapeleka pale, sasa mama wa Israeli anakwenda kujifungua. Wakati anaenda kujifungua, kilichofanyika, wale wa mama wakasema, sisi Hawa watu tutafanyeje? Na sisi tutengeneze mbinu kwa siri. Wakatengeneza mbinu. Mama wa Kiisraeli akienda kujifungua, pale anasukuma mtoto, wanamsaidia mtoto, anatoka, anazaliwa akiwa mzima. Mwingine mama anaingia, wanamsaidia mtoto, anatoka akiwa mzima. Wakaanza kushangaa, maana tumewapa kazi, hatujasikia kwamba watoto wanakufa hovyo, imekuwaje? Hawa manesi vipi? Wakaenda kuwauliza, oh, tumewapa kazi, mbona hamtekelezi tuliyowaambia? Wale wamama wakasema, yaani nikwambie, hii mwanamke ya Israeli ni balaa, yaani wana nguvu nyingi. Wakati wanasukuma tunajiandaa kudaka mtoto, wameshamfyatua. Kumbe wametengeneza mbinu za kuwasalimisha wana wa Israeli. Mungu akawapitia wale manesi, wana wa Israeli wakajifungua salama. Hakuna mtoto wa Israeli aliyekufa, japokuwa shetani kupitia Farao alitengeneza mbinu za kumaliza, lakini haitawezekana. Watajipanga sana, wataandaa kila aina ya mitego ili wakunase wewe, lakini kama Mungu yuko upande wako hawataweza. Mungu akiwa upande wako watashangaa kukuona ukiendelea kuinuliwa. Mungu akiwa upande wako watashangaa kukuona ukiendelea kuponywa. Mungu akiwa upande wako watashangaa kuona watoto wako wakiendelea kusoma. Mungu akiwa upande wako, walitamani usijenge, wataona siku hadi siku nyumba zinaota kama uyoga, wao wanaendelea kukutazama. Mungu akiwa upande wako watashangaa ulikuwa unatembelea baskeli, utaanza kutembelea pikipiki. Watapanga sana, lakini haitawezekana. Amen. Hiyo mbinu ikawa imewashinda wale wana, wakaongezeka. Oh, wakawahudhuria mateso ya kila namna, wakawa wanawafanyisha kazi ngumu isizo za kawaida. Baadaye Mungu akawahurumia watoto wake, akaandaa mpango wa ukombozi, akamwandaa Musa pamoja na Haruni, akawaambia, nendeni sasa, inatosha kwa mateso ya wana wa Israeli wanaoyapata, nataka nikajifunue mimi mwenyewe Mungu. Musa akaenda kwenye taifa la Israeli kama alivyoagizwa na Mungu kutoa taarifa kwa Farao ya kwamba sasa ni wakati wa ukombozi wa taifa la Israeli. Farao aliposikia hayo akafanya moyo wake mgumu, akasema haiwezekani, kwa vyovyote vile, kwa gharama yote ile, hamuwezi mkatoka, maana nyie ni watumwa wetu, tumekwisha kuwamiliki, hamuwezi mkafyatuka. Kama ndivyo kama ilivyo katika maisha ya Kristo ambayo unaishi. Wakati mwingine shetani amekwisha kujimilikisha, anasema wewe ni wa kwake, kwamba huwezi ukatoka. Anasema wewe ni wa kwake, huwezi ukatoka kwenye dhambi ya nasa. Yesu anasema ana uwezo wa kukutoa huko. Mungu akisema lazima utatoka. Ndio maana wachawi wanaokoka, ndio maana makahaba wanaokoka, ndio maana walevi wanaokoka, japokuwa shetani amekwisha kuwakamata, anasema ni miliki yake. Hapana, wewe sio miliki ya shetani, wewe ni miliki ya Mungu. Oh, Mungu akiamua kukutoa lazima utatoka. Amen. Oh, Mungu akaandaa mpango wa ukombozi. Alipoandaa mpango wa ukombozi, Musa akakubali akaenda, lakini Farao akafanya moyo mgumu. Yakatokea yale mapigo 10 kama ambavyo tunayasoma kwenye Biblia. Lakini pamoja na yale mapigo, Farao akaendelea kuwa na moyo mgumu. Oh, Biblia inasema pigo la mwisho Mungu akaghadhabika akasema, kwa nini anayafanya haya? Maana yake hajui kama mimi ni Mungu. Mungu akaamuru akasema, sasa ninakwenda kuangamiza kila mzaliwa wa kwanza wa Kimisri ili Farao ajue ya kwamba mimi ni Mungu. Ninakwenda kuharibu mzaliwa wa kwanza, mtoto wa kiume wa Kimisri. Oh, Mungu akashusha ghadhabu, kila mzaliwa wa kwanza wa Kimisri akafa. Kilio na maombolezo katika nchi ya Misri, kuanzia kwenye nyumba ya Farao mpaka kwa watu wengine wote ambao walimkataa Mungu wa Ambao waliwatesa wana wa Israeli, maombolezo makubwa. Oh, watu wakamwendea Farao. Farao, nini sasa hii? Watu tumeisha. Farao akasema sasa naombeni mfanye mpango tuwaruhusu hawa watu, maana sio wa kwetu, hawa watu sio wa kwetu, ngoja tuwaachie waende wakamtumikia Mungu wao. Iko siku shetani atakutoa kwenye uteka wake, atakutoa mikononi mwake, yeye mwenyewe atasalenda, atasema ngoja niwaachie, maana shida zimekuwa nyingi, mapigo yamekuwa mengi, atakutoa mikononi mwake. Farao akawaruhusu wana wa Israeli wakatoka kwenye ile nchi ya Misri. Oh, wakaanza safari, kiongozi wao akiwa ni Musa, akiongoza kuelekea kwenye nchi ya Kanaani. Piga makofi na vigelegele. Amen. Wakaondoka. Walipoondoka, Biblia inasema kwamba wakafika njiani. Walipofika njiani, Mungu akautazama moyo wa Farao bado haujarekebika. Biblia inasema kwamba Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ili Farao ajue ya kwamba yuko Mungu na Wamisri wajue ya kwamba yuko Mungu wa Israeli asiyepingana na mtu yoyote.